Nimekuja siku ingine nikiwashukuru, natumaini mmeshinda vyema. Katika jina la Yesu nawashukuru wote mahali mulipo. Kwanza nimekuja kuwatia nguvu, hiyo mambo imekuwa mazito, haijalishi vile shida zimekuwa, lakini nimekuja kukuhimiza neno moja ambayo itakutia nguvu katika kila mambo ambayo utakuwa ukifanya, kwa kuwa Mungu alitupa uwezo wa kukanyanga nyoka na nge. Nimekuja kukuambia jaribu ikukuji kukuangusha. Nimekuja kukuambia jaribu inakuja kukuinua. Nimekuja kukuelezea vile matendo ya Mungu hufanya kazi. Nimekuja kukuelezea vile Mungu hufanya kazi. Hiyo jambo umeishi kulilia, hiyo jambo umeishi kuombea, Mungu amekuja kusema atakutendea siku ambayo utakuwa umeamini. Unaweza tegemea watu wakakuvunja moyo. Unaweza tegemea mambo ikakuwa mazito. Nimekuja kukuambia wanaokudharau siku moja watakupa heshima. Usijali hiyo mambo, usijali vile ulivyo, usijali vile mambo inakuzidia, usijali vile unaona vile watu wanakudharau. Inafika mahali hata watu hawawezi kupigia simu, wanakuona tu utaweza. Nimekuja kukuambia ndugu, dada, kijana, mahali ulipo, kuna Mungu aliye juu mbinguni, ule Mungu aliyenifikisha mahali nimefika, ule Mungu aliyeniinua nikafika mahali nimefika, katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, hata kama ukuwe ni mgonjwa, naamrisha kupona kwako sasa hivi. Umekuwa na biashara ileti faida, usikate tamaa. Ipo siku, ngoja uone Mungu vile atakutendea. Miezi imeisha, sasa ni mwaka inaelekea kuisha. Hujalipa Mungu chochote. Kwanza angalia ile Mungu matendo amekutendea. Waangalia ile Mungu ile jambo amekutendea. Waangalia vile Mungu amekutia nguvu. Season zimekuja, hata season za corona, hata uchumi ukiwa mbaya unakula na unaishi. Mbona usishuhudie mtu huyo Mungu? So usikate tamaa. Kwa hiyo jambo unaona ni mzito, hapo mahali unaona mambo ni mazito, hizo mikutano, hata maadui wakukulie kiapo, hata maadui waone kushindwa. Ni kwa nini? Enda ukachukua hatua, Mungu akakutendea jambo. Enda ukachukua hatua, Mungu akakufungulia mlango. Katika jina la Yesu Kristo nimetakasa kuinuliwa kwako. Wewe unayeangalia hiyo video, wewe unayosikia hiyo neno ninatoa, jua Mungu aliyeniinua atakuinua. Bali we mwenyewe ujue we ni mtu mkubwa. Waebrania 11 verse 1 inasema imani ni kuamini kitu kisichoonekana mpaka kionekane. Waamini ujue we ni mtu mkubwa. Waamini ujue Mungu anakupenda. Waamini ujue hiyo jambo liishi kuombea. Yeye anasema mwenyewe akawii kutenda. Wewe usijione mtu kuwa mtu mdogo. Wewe ni mtu mkubwa. Hiyo ndoa yako wewe uliachwa na mzee wako. Wewe usikate tamaa. Mungu anasema yeye ni Mungu wa wajane. Yeye ni baba ya wajane. Mbona unafika mwisho unaona ndoa yako inaenda kuvunjika? Amini Mungu na ndoa yako itasimama. Hiyo jaribu uko nayo ni kidogo. Mahali umefika wewe si mtu wa kawaida. Mahali umefika usijione wewe ni mtu wa kawaida. Usiende kunywa dawa ya panya kwa ajili ya mambo vile nakupeleka. Usipee shetani nafasi juu ya maisha yako. Usipee shetani nafasi juu ya maisha yako. Wewe mwenyewe uko na uwezo. Mungu alitupa mamlaka hata wakati bahari ilichafuka. Mungu aliwauliza wanafunzi wake, mbona imani yenu iko chini? Kuna wakati, kuna mapito zingine inahitaji ni wewe peke yako na Mungu. Watu walio kando yako wako hapo. Kuna wakati Mungu alienda kuomba na wanafunzi wake, wakati anapoenda kuangalia anapata wamelala. Akaomba akiambia Mungu, akiambia Yesu, mwana wa Mungu, niondolee hii kikombe kilio mbele yangu. Ule mama aliyotokwa na damu miaka 12, imani yake ilimponya. Alijua wakati atapenya penya ashike pindo la Mungu atapona. Wewe mwenyewe uko na uwezo wa kupona. Wewe pokea tu uponyaji. Haijalishi kazi umepata ikiisha. Najua ipo siku. Wewe ngojea tu, ipo siku.
So mubarikiwe sana, asante kwa support yenu, asante kwa kila jambo. Mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Mnaosafiri, Mungu atakuwa nanyi. Mubarikiwe sana katika kila jambo. Nazidi kuupload video, usijali vile background iko, Mungu atakuinua. Ubarikiwe sana mahali mlipo, Mungu awalinde. Shalom.